Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Red carpet. Wewe.
Red carpet ni huku. Mbona mnampeleka ndani ni red carpet? Hapo, hapo. Hapa.
Umependeza sana. Hii ni African Princess kule ambapo unatengeneza nguo zako ama kuna designer mwingine amehusika?
Nelson ameshirikiana na Nandy Bridal.
Okay. Nywele zimekuwa, nimeona umechange style.
Yeah.
Ndani ya muda gani wewe unabadilisha style zako za nywele?
Inategemea na mood.
Mood ya jana ilikuwa wewe na Pato Ranking Studio. Kuna ngoma inakuja labda kati ya nyinyi wawili, Nandy amemshirikisha Pato Ranking ama Pato Ranking kamshirikisha Nandy. So far mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Bila kukopesha ni nyimbo tumefanya na very soon tuta release. Ni Nandy featuring Patoranking.
Okay. Nandy featuring Pato Ranking. Afrima wamekutaja kwenye tuzo zao usiku wa kuamkia leo.
Nashukuru kwa nominee wote ambao tumetaja, wote ni washindi. Na Tanzania nzima ivote kwa wasanii wao, tuhakikishe turudi nao nyumbani, iwe kwangu iwe kwa yoyote aliyochaguliwa, tuzo rudi nyumbani.
Jina la Kimambo producer wako limekosewa, watu nimeona kama wamekuja na kampeni ya kutaka jina liweke sawa. So far Kimambo amepokeaje kwanza kuwepo kwenye tuzo, lakini ni mtu ambaye amekuwa karibu sana akifanya kazi na wewe?
Kukosea ni kitu cha kawaida, as long as yuko kwenye nominee, sisi ni furaha kwetu kwa sisi ambao tunafanya naye kazi. Yeah.
Okay. Simu yako umeweka cover?
Yeah.
Umenunua wapi cover yako?
Nengatronics.
Nenga, okay. Speak of Nenga. Sasa hivi Nenga anafanya biashara ya kuuza cover. Kuna watu wanaweza kawa wanaongea pembeni maybe ameamua kwa sababu anazidiwa pesa na Nandy na vitu vingine. Kwako wewe kwanza kumuona Nenga ameingia kwenye biashara nyingine tofauti ya muziki, umeipokeaje? Lakini vile vile unamsupport vipi kama rafiki yako, mshikaji wako?
Kwanza kitu cha kwanza, ukisema anauza cover unakosea. Ile ni Nengatronics, electronics nadhani unaelewa jinsi ilivyo. Alafu mtaji wa simu za iPhone ukinunua tano tu ni kama milioni 20, 15 kuendelea huko. Yule anauza accessories za makava, lakini sana sana pia anauza simu, maspika, manini, ma JBL, ndio kitu anachokifanya. Kwa hiyo ile mentality ya mtu kufikiria maybe eti kwa sababu sijui mimi namzidi pesa, kwanza sidhani kama inamuhusu. Na sidhani kama watu wanajua kwamba ananizidi au anizidi, kwa sababu mimi sijawahi kusema bank account yangu ni shilingi ngapi au yeye hajawahi kusema bank account yake ni shilingi ngapi. Niko so proud na yeye kwa kuwa anafanya biashara na katika ukubwa ule, kwa sababu kuuza simu au kuwa na mtaji kama vile sio kitu kidogo. Na ndo mtu ambaye simu zimeingia tu za mwanzo mwanzo za iPhone 13 tumeenda kumuungisha, alikuwa na mzigo karibia wa PC 50. iPhone 13 unajua ni shilingi ngapi PC 50?
Milioni 4,300,000.
Ukipiga mahesabu ya PC 50 utasema kwamba mimi namzidi hela.
Kwa kakuzidi, okay.
Siwezi kumzidi hela. Yeah.
Okay, speaking of that, nimeona pia mdogo wako anafanya vizuri shule, ukaamua kumzawadia simu iPhone 12 kama sikosei. Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza, why Nandy alilazimika kuonesha vile? Mbona anakuja sasa hivi kutuonyesha? Ukiwa kama dada, ukiwa kama mlezi mwenyewe unasema unamsomesha, umejisikiaje kwanza kwa yale matokeo na kuamua kufanya vile?
Najisikia vizuri. Unajua tunatafuta hela kwa hali ya ngumu kidogo, sio kitu kirahisi. And napoona anafanya vizuri, hajaanza kufanya vizuri jana wala juzi. Tangia nimeanza kumsomesha ni mtu ambaye yani anafaulu siku zote. Na nishamfanyia vitu vingi vingi, lakini nilikuwa namtoa kwenye mitandao mpaka kidogo akue. Amekuwa anajitambua, yuko chuo, anaweza akakaa miezi 8 7 siko naye, yuko Mbeya, na nisisikie kitu chochote cha kibaya kuhusu yeye. Nikiwa kama msanii ningekuwa tayari labda washamtumia, labda kupitia mimi kuchafua na vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye anajielewa. Kwa hiyo nikaona sio mbaya sasa hivi at least nikimtumia labda kwa mfano amefanya matangazo yangu ya Nandy Bridal, kuna products zangu ambazo zinakuja pia atatumika akiwa kama mrembo, binti mdogo ambaye kidogo pia atafute influencing yake. So sio mbaya. Na mimi kumzawadia simu nimeonyesha sio kuringishia, kuinspire wengine, kwa sababu kuna wengine wanafaulu wanapewa zaidi ya simu. Umeona? Lakini kwa sababu mimi nimetaka kuonyesha ili kuwa inspire wengine au wadada wengine au wamama wengine, kuwa motivate watoto wao, wadogo zao kufanya vizuri na kuwazawadia.
Kitu gani hasa ambacho ukikisikia kwa watu wanakizungumzia Nandy huwa kinakutoa kwenye moods?
Kwa sasa hivi no.
Yani sipokei hizo negative nini. Yani sina huo muda wa kuzipokea.
Okay, tuliona ulifanya Nandy Festival Zanzibar, lakini so far unarudi tena Zanzibar wiki hii hapa kwenye Seafood Festival. Tumeona pia Fireboy atakuwepo pale. Ushajipanga maybe kuzifuata zile collabo, maana ndo wakati wake pia wa kwenda international zaidi.
Yeah, management inashughulikia hiyo. I think Fireboy ana taarifa zangu muda sana na huwezi jua labda tayari. Kwa hiyo yeah.
Tanasha yuko Tanzania na alikuwa Kenya, mlisema mna kazi yenu, mpaka leo tumeona kimya. Ni kama miezi 6 inaenda. What happened wewe na Tanasha mpaka sasa hivi?
Tuko vizuri. Ni marafiki tunaongea, lakini Tanasha kuna vitu anajipanga navyo kama mwanamuziki, ndio maana unaona vitu vingi vimechange nini. Unaona hata mwenyewe hajatoa nyimbo muda mrefu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anajipanga navyo, after then collab itafuata.
Okay. Tanasha, Nandy, Zuchu wako category moja kwenye Afrima. Ukiambiwa ufumbe macho, unahisi kura yako itaenda kwa nani?
Tanasha tusamee, iende kwa Zuchu. Yeah, lazima tuzo rudi nyumbani.
Kwa nini iende kwa Zuchu na si kwa Nandy?
Mimi niko sawa hata ikienda kwa Zuchu. Na naamini Zuchu iko sawa hata ikija kwangu, kwa sababu wote ni Watanzania na tunahitaji tuzo irudi nyumbani. Na pale kuna Tanasha, kuna mimi, kuna Rosary, kuna wengi.
Yeah, Rosary yuko kwenye category ya rap, yeah.
Yes, kwa hiyo yani kwa sisi wote watatu lazima mmoja wapo arudi na tuzo nyumbani. Tusikubali aende popote. Mama niweza kama ni Tanasha au Zuchu nani apewe tuzo? Mimi nitasema Zuchu apewe ili irudi nyumbani.
Thank you for your time.
Thank you.
Akiwa anaingia kwenye show ya Ali Kiba, kama unavyomwona yuko amependeza sana. Amependeza sana. You look so nice. Yeah. Hivi viatu wewe unavitembelea vizuri. Shilole amekuja hapa analia. Ongea naye. Vipi? Pata hata ice cream hapo. Nandy anaelekea kupata ice cream pale. Yeah, ice cream. Yeah.
Neno lolote kwa Alikiba.
Magomeni ice cream. Magomeni ice cream, ice cream nzuri sana and we are here tunapata ice cream. Bye. Shughuli